Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew bana mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekela hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala hiyo na kumeke line kinoma noma. Hii ni baada ya mwanadada dada wa taifa Mange Kimambi bwana kutoka Marekani kuchafua hali ya hewa. Hii ni baada ya kuzungumza maneno ambayo kiukweli yamewaacha watu hoi kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba hivi sasa yeye ni jeshi la mtu mmoja, na hii ni baada ya taarifa ambazo zimesambaa tokea siku ya jana. Hii ni baada ya wafanyakazi wake bwana wa Mange Kimambi app kusign out kwa mwanadada Mange Kimambi. Hii ni baada ya vitisho ambavyo vinaendelea hivi sasa kwa mitandao hiyo ya kijamii kusema kwamba endapo kama wataendelea kuwa karibu na mwanadada Mange basi yatawakuta maasibu makubwa sana, kwa maana Mange Kimambi bwana yeye ana timu kubwa sana ambayo inamzunguka, kwa maana kwamba kila ambacho anafanya ni ngumu sana kupata madhara. Sasa hawa wafanyakazi wake kuna litakalo watokea. Sasa baada ya maneno haya ambayo yamesambaa kwa mitandao ya kijamii, imeonekana wafanyakazi wa mwanadada Mange Kimambi bwana kama vile wamepata na uoga vijui hiki ambacho kinaendelea, na ndipo hapo ambapo tuliona siku ya jana walitangaza kuacha kazi bwana kwenye Mange Kimambi hapo. Lakini baada ya wafanyakazi wa mwanadada Mange Kimambi bwana kuacha kazi, imeonekana mwanadada Mange Kimambi kama vile haijawa issue kwake, kwa maana kwamba ameibuka kwa mitandao ya kijamii na kuzungumza kwa vitambo sana kusema kwamba msizani mmenikomoa kuwatisha wafanyakazi wangu mpaka kufikia hatua wao kuacha kazi. Mimi ni jeshi la mtu mmoja, nitasimama peke yangu, kwa maana kwamba hakuna nitakachokiogopa mpaka mwisho wa hii dunia, na kama nilivyojitabiria kwamba kifo changu ni zaidi ya miaka 100, ili niweze kufa lazima nitimize miaka 100 ndio niweze kuondoka kwenye huu ulimwengu. Kwa hiyo nitaendelea kuwachakaza kila siku kwa mitandao hiyo ya kijamii, labda msifanye matukio. Haya maneno ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi baada ya wafanyakazi wake bana wa Mange Kimambi app kusign out kutokana na vitisho ambavyo vinaendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii. Kumbuka kwamba mwanadada Mange Kimambi bwana ameingia kwenye trending sana. Hii ni baada ya kuwachafua baadhi ya viongozi wa nchi, lakini vile vile ameingia kwenye trending baada ya kuwachafua baadhi ya wasanii hapa nchini kwetu Tanzania, ikiwemo bwana mkubwa Aslay Isiaka baada ya kusambaza connection ya video yake, lakini vile vile baada ya kusambaza connection ya bwana mkubwa Lukamba ambaye alikuwa ni mpiga picha wa zamani bwana mkubwa Diamond Platnumz. Lakini vile vile tuliona aliripoti na kusema kwamba sio muda mrefu ataachia connection ya bwana mkubwa Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba watu wakae tayari. Sasa baada ya yote ambayo aliyazungumza, kiukweli watu wamekuwa kama vile wamemchoka mwanadada huyu mpaka kuzungumza kusema kwamba kweli Mange tumemshindwa, lakini inabidi inapofikia wakati tumwambie ukweli juu ya haya ambayo anayafanya kwamba sio mambo mazuri. Lakini alisikika bwana mkubwa Juma Lokole aliwasanua baadhi ya watu ambao wanamfuatilia mwanadada Mange Kimambi na kusema kwamba huyu mtu sio wa kufuatiliwa kwa sababu analaana babake mzazi, kwa maana kwamba mtoto wake wa kwanza alizaa na babake mzazi, mtoto huyu anajulikana kwa jina la Boke. Kwa hiyo nadhani watu wote mnafahamu ya kwamba mtu ambaye anazaa na babake anakuwa na akili ya namna gani. Kwa hiyo Mange Kimambi haya ambayo anayafanya sio akili yake timamu, haya ambayo anayafanya ni akili ya laana ambayo amepata kutoka kwa babake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea kumake headline na kuzua mijadala mingi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii baada ya watu kuendelea kufuatilia haya ambayo anayafanya mwanadada Mange Kimambi, wengine kusema kwamba hiki ambacho anakifanya sio kitu kizuri katika swala zima la kuwazalisha viongozi wa nchi, lakini vile vile la kutengeneza mazingira ya yeye kuwazalisha baadhi ya wasanii. Sasa kitu ambacho ameandika tena mwanadada Mange Kimambi baada ya yote kwa mitandao ya kijamii ni kwamba amesema kwanza hivi sasa hana ndugu yoyote, kwa maana kwamba amefuta undugu na kila mtu ambaye yupo ndugu yake, kwa sababu anaamini ya kwamba yote yule ambaye hivi sasa yupo karibu yake ni adui yake. Lakini vile vile kitu ambacho amezungumza ni kusema kwamba hana rafiki yoyote yule kutoka Tanzania, na kusema kwamba wale ambao wanamfuatilia kwa mitandao ya kijamii katika swala zima la wao kutaka kutengeneza peace naye wamkome, kwa maana kwamba hivi sasa yeye hana urafiki wala hahitaji kuwa na mtu yoyote yule wa karibu, kwa maana kwamba wao wameamua kutengeneza uadui, basi na yeye pia anatengeneza uadui mara mbili yake, kwa maana kwamba anatengeneza content ambazo zitakazokuwa zinawachafua kila siku, kwa maana kwamba atakuwa ni mtu ambaye kuwapiga matukio baadhi ya wasanii ambao wametengeneza mazingira ya jealous, kwa maana kwamba wivu na chuki kwa madada Mange Kimambi juu ya haya ambayo anafanya kwa mitandao ya kijamii. Sasa baada ya kuzungumza haya bwana, mashabiki wamezungumza kusema kwamba sasa Mange Kimambi kwa nini amekuwa ni mtu ambaye hakureact kwa mitandao ya kijamii, anataka haya ambayo anayafanya hali ya kuwa inaonekana kwamba anakuwa akiwadhalilisha wenzie, watu wayafurahie, ingali kwa anafahamu ya kwamba haya anayofanya sio mambo mazuri katika swala zima la kuwashushia hadhi wenzie na kuwashushia adabu. Kwa hiyo hiki ambacho anakifanya kiukweli hakuna mtu ambaye anaweza akamsupport, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akiwadhalilisha baadhi ya watu, japokuwa yeye mwenyewe alishakuzungumza kusema kwamba sijui baadhi ya wasanii wamekuwa ni watu ambao wao wenyewe wakipeleka connection zao ili waweze Mange Kimambi aweze kuzipost kwenye Mange Kimambi hapo ili waweze kujipatia kipato, lakini watu wamesema kwamba hapana bwana, hakuna mtu ambaye anaweza akajizalisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo haya ambayo anayafanya amekuwa ni mtu ambaye Jitetea tu, lakini ukweli ni kwamba Mange Kimambi bwana, haya ambayo anayafanya hakuna mtu ambaye anaweza akamsupport, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akiwadhalilisha baadhi ya watu hapa nchini Tanzania. Endapo kama atachekewa, basi huenda akaidhalilisha nchi kwa ujumla, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye ana wimbi la baadhi ya mashabiki wengi ambao wanamfuatilia nchi mbalimbali. Kwa haya ambayo anafanya, hizi nchi tofauti tofauti zimekuwa zikifuatilia haya mambo ambayo anayafanya. Kwa hiyo ikionekana kwamba kuna mtu anamuunga mkono, basi huenda ikawa moja kwa moja wakaichafua nchi yetu bwana. Kwa hiyo kwa hiki ambacho nikifanya Madada Mange Kimambi anastahili kupewa adhabu, lakini vile vile anastahili kuchukuliwa sheria, amini hatua za kisheria juu ya haya ambayo anafanya. Lakini kubwa zaidi, inatakiwa yale yote ambayo anafanya online angefungiwa mitandao yote ya kijamii ambayo anajihusisha tu swala zima la kusambaza hizi habari, lakini imeonekana kwamba kama vile wanamwachia kwenye baadhi ya hizo nchi ambazo zina support hayo mambo, lakini hapa kwetu Tanzania tayari alishafungiwa hiyo Mange Kimambi hapo katika swala zima la kuweza kuposti hizo habari zake mpaka kutengeneza mazingira ya kuambia baadhi ya mashabiki ya kwamba watumie VPN ili kuingia kwenye hiyo Mange Kimambi hapo. Hayo ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki kwa ambao wamechukizwa na mambo ambayo anaendelea kuyafanya Mwanadada Mange Kimambi kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ambalo nikusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wangu Bio Media kwamba Mwanadada Mange Kimambi bwana amewachana makavu wale wote ambao wanamzungumzia kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba hawajamkomoa baada ya wafanyakazi wake kuacha kazi. Amesema yeye ni jeshi la mtu mmoja na chochote ambacho kitakachotokea kuanzia hivi sasa asilaumie mtu yeyote, mbadala wake wamlaumu yeye mwenyewe Mange Kimambi, kwa maana kwamba hana ambaye anamuogopa kwenye hii dunia, na kusema kwamba wale wote ambao wanamwombea mabaya na washukuru kwa maana kwamba wanazidi kumfanya aendelee kuishi hapa duniani na kifo chake kitakuwa miaka 100, hataweza kufa mpaka afike miaka 100. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media unaungana na mwanadada Mange Kimambi juu hiki ambacho anakifanya kwa mitandao ya kijamii, au una nini cha kuzungumza katika swala zima la mwanadada Mange Kimambi ili aweze kupata adhabu ipi ambayo itastahili kwa upande wake, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akichukiwa na baadhi ya watu wengi sana hapa nchini Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania kwa ujumla, na amekuwa ni mtu ambaye akidhalilisha baadhi ya viongozi mbalimbali wa nchi, lakini vile vile amekuwa akidhalilisha baadhi ya wasanii wetu hapa nchini Tanzania. Drop your comment, adhabu gani ambayo Mange Kimambi anatakiwa achukuliwe? Tutapita nao next video. I hope mmeenjoy mambo mfikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo wa zingine kazi ambazo kwa na trend hapa Bio Media. Kitu tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno la subscribe, pia unaweza kutana na notification kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zilikuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.